Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Na leo tumeshuhudia mchezo mwingine wa Ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo ambao ulikuwa unamalizia mzunguko mzima wa kwanza, yani ungwe nzima ya kwanza ya Ligi kuu ya NBC Tanzania, yani michezo yote jumla michezo 15. Na mchezo huu ulikuwa unawakutanisha Mtibwa sugar kutoka Morogoro dhidi ya Young African kutoka Dar es Salaam, na mchezo huo umetamatika mara baada ya Yanga kupata ushindi wa magoli 2-0. Ni tarehe 23 ya mwezi wa pili, ndio siku maalum kabisa ya Yanga, wametoa pointi 3 na kumaliza mzunguko mzima wa kwanza wakiwa wameshinda michezo 12 na draw ya michezo mitatu, na wamecheza michezo 9 away wakiwa wameshinda michezo 7 na draw ya michezo miwili. Naweza nikasema ni rekodi bora kabisa ambayo inawabeba. Huenda hii ikawa ni sehemu nyingine ya Yanga kuja kufanya vizuri zaidi, huenda ukawa ndo msimu wa Yanga kutoa ubingwa. Huwezi jua, kwa sababu ukiangalia wamecheza michezo ambayo ni mingi ya away na wameshinda michezo mingi na wamedraw bila ya kupoteza. So ukiangalia ungo ya pili watakuwa na michezo mingi ya home. So hii inaweza ikawa ni advantage kubwa kupata pointi nyingi zaidi. Moja kwa moja nitaomba nikusomee msimamo wa Ligi kuu ya NBC Tanzania mara baada ya michezo yote ya ungwe nzima ya kwanza, yani michezo 15 kwa kila timu inayoshiriki ligi kuu, lakini pia na baada ya mchezo wa leo. Timu ya kwanza ni Young Africans Sports Club, wamecheza michezo 15, wamejikusanyia point 39, na timu ya pili ni Simba Sports Club, wamecheza michezo 15, wamejikusanyia pointi 31. Timu ya tatu ni Azam FC, wamecheza michezo 15, wamejikusanyia pointi 24, na timu ya nne ni Namungo FC, wamecheza michezo 15, wamejikusanyia pointi 23. Lakini pia timu ya tano ni Mbeya City FC, wamecheza michezo 15, wamejikusanyia pointi 23. Hapa ukiangalia kwa Namungo na Mbeya City zinalingana pointi, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Lakini pia timu ya sita ni Geita Gold FC, wamecheza michezo 15, wamejikusanyia pointi 20. Timu ya saba Kagera Sugar FC wamecheza michezo 15, wamejikusanyia pointi 20. Kagera Sugar na Geita Gold zinalingana pointi, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Lakini pia timu ya nane ni Polisi Tanzania FC, wamecheza michezo 15, wana jumla ya pointi 19. Timu ya tisa ni KMC FC, wamecheza michezo 15 na jumla pointi 19. Polisi Tanzania na KMC FC timu zote zinalingana pointi, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Lakini pia timu ya 10 ni Coastal Union FC, wamecheza michezo 15, wamejikusanyia pointi 17. Timu ya 11 ni Dodoma Jiji FC, wamecheza michezo 15, wamejikusanyia pointi 17. Ukiangalia kwa Coastal Union na Dodoma Jiji timu zote zinalingana pointi, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Lakini pia timu ya 12 ni Biashara United FC, wamecheza michezo 15, wamejikusanyia pointi 15. Timu ya 13 ni Ruvu Shooting FC, wamecheza michezo 15, wamejikusanyia pointi 15. Biashara United FC na Ruvu Shooting timu zote zinalingana pointi, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Lakini pia timu ya 14 ni Mbeya Kwanza FC, wamecheza michezo 15, wana jumla ya pointi 13. Na timu ya 15 ni Mtibwa Sugar FC, wamecheza michezo 15, wana jumla ya pointi 12. Na timu ya 16 ambayo iko mkiani ni Tanzania Prison Sports Club, wamecheza michezo 15, wana jumla ya pointi 11. Huo ndo msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania baada ya michezo yote ambayo imetamatika ya mzunguko mzima wa kwanza. Una maoni yapi? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. Asante.